Kwangu binafsi timu imecheza vizuri sana. Entertainment football tumeiona. Leo Simba imepata matokeo, kila mwana Simba amefurahi kwa namna ambavyo timu yake ilivyofanyaje, ilivyocheza. Kuna watu walipata matokeo, wengine minuno ilikuwepo, miguno ilikuwepo, makasiriko yalikuwepo, lakini sisi hatuhusu. Lakini leo Tanzania imetoka kujua
Ngoja tuwape, nawapa madini
watu watatu ndio walibakiwa hajacheza kwenye ligi ya NBC.
waambie
Azam Football Club, Nyuma Mwiko pamoja na Simba Sports. Leo Simba baada ya kuchukua point 3, lakini imekuja kudhihirisha ligi ya NBC, MVP yuko Simba Sports.
ahwa
Alichofanya mwaka jana kwenye ligi ya NBC ndio kile ambacho mwaka huu wanafanya nini?
anaendelea kukifanya.
Mwendelezo. Mechi ya kwanza assist, anafunga goli, man of the match.
Ndio anawapa kiburi.
Sio kiburi, unabisha ulikuwepo
Simba nzima leo madini kidogo Matola kaamua kuyachimbua kuonyesha Simba na vipaji namna gani.
mama.
Sasa Kisugu, kama Matola anaweza kufanya vizuri kiasi hichi, kwa nini asiaminiwe sasa asimame kama mwalimu mkuu wa timu?
Na ndio maana leo kaaminiwa ndio mwalimu ambaye anasimamia timu. Na tumepata pointi 3 na magoli 3.
Naam, mashallah,
Suleiman Matola, Veroni. Maana yake mwalimu alipokaa kwenye benchi, maana yake management ya Simba imekwenda kufanyaje? Kumwamini.
ndio
Tumemwamini. Leo Matola amesimama, tumepata pointi 3. Mechi ijayo kocha mwenye CV kubwa Tanzania, kocha ambaye ana historia, ambaye historia yake haijafanywa na mwalimu yoyote, aidha mzawa au kutoka nje ya nchi, Hemed Morocco.
Tanzania.
Chukua hiyo.
Nakupa Kodi hiyo.
Kwa maana Kisugu, hamuoni kwamba itakuwa kuna ugumu kwa kocha Hemed Morocco kwa sababu hajakaa na timu kwa muda, lakini pia wachezaji hajawasajili yeye?
Mimi naamini uzoefu wa Morocco anakwenda kudhihirisha baada ya kupewa dhamana na Simba Sports.
Naam, naam,
Mwalimu alipokuwa kwenye national team, maana yake timu ile si timu ya kawaida, maana yake anakwenda kuchagua wachezaji, anakaa nao siku mbili siku tatu, mechi inaenda kufanyaje?
kufanyika
Inachezwa kwa mujibu wa taratibu za FIFA. Masaa 24 au masaa 74 ndio mchezaji ambaye anatakiwa afanyaje? Aripoti kwenye kambi kutoka kwenye nini? Timu yake ya klabu. Kwa hiyo kwa sababu Morocco uzoefu nao, yeye alikuwa anawaita kina Samata, yeye anakwenda kuwaita kina Nova, anakwenda kuwaita kina Msuva, anawachanganya timu na qualify kwenye AFCON, anawachanganya timu na qualify kwenye CHAN.
Suva.
Kwa nini Simba ashindwe? Na ndio maana mimi nataka nikwambie, Tanzania management ya mpira iko Simba. Historia inajionyesha, inajirudia. Miaka 4 iliyopita Simba ilitokea haya ambayo ilitokea kwa Mwalimu Fadlu. Kocha tulikwenda kumkabidhi mtu mmoja tu wa Juma Ramadhani Mgunda.
Mgunda
Anatangazwa saa 4 ya usiku, saa 6:45 timu inapanda ndege na kwenda wapi? Malawi. Akaenda akapata matokeo.
mazuri sana.
Lakini leo kwa nini nani management ya Simba imekwenda kumchukua Hemed Morocco? CV yake inamlinda. Historia ya nchi katika mashindano ya AFCON, mwalimu aliyefanikiwa kuipeleka taifa la Jamhuri ya Muungano lenye watu zaidi ya milioni 60 ni Hemed Morocco.
Morocco.
Tumempa dhamana na Simba na kwenda qualify.
Naam.
Kisugu, huoni sasa ni muda sahihi wa timu zetu za ndani kuwa na makocha wakuu wazawa?
Hayo ni matazamo ya management hizi. Wao ndio watakwenda kuamua. Nasi tumewapa dhamana. Kazi yetu sisi mashabiki ni kusupport katika kile ambacho kinafanyaje, kinachofanyika. Na ndio maana leo muda wote watu wamekuja kushangilia Matola ametupa burudani, timu inaongoza nini? Ligi NBC.
Kwenye koi wengi wanadhani mechi ya leo mmepiga bomu monchwali kwa sababu taarifa zilikuwa zinatoka kwamba Fountain Gate hawajatimia.
Kwanza Singano nenda Sento kachukua LB, kawakamata waliomleta Muchwale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nenda aliyoleta Muchwale nani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza na Simba?
Nani?
Singano.
Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Nani alowaleta hawa? Munchu alikuja kucheza na Simba. Lakini waandishi niwaambieni, leo Fountain Gate anacheza mechi ya pili, ndivyo sivyo? Haya ya kwanza mlisema sisi hii mechi tumechukulia kwa uzito mkubwa. Moja, tunaamini katika timu mwaka jana iliyosababisha sisi kukosa ubingwa wa ligi NBC ni Fountain Gate.
Fountain Gate
Alafu waandishi, tumieni vipaza vyenu sauti vizuri. Kanuni ya mpira iko wazi. Fountain Gate wana wachezaji zaidi ya 50 wamesajili, ukiachilia 25 wa timu kubwa, lakini 25 wa timu B.
B.
Maana yake kanuni imewekwa, ukiona una mapungufu lazima unafanyaje?
Unaweka pale, unaziba pengo.
Simba kachukua pointi 3 na magoli 3. Nasema
Mikoi, mmekosa ubingwa mara 4 mfululizo. Pengine leo inaonyesha ishara kwamba ubingwa mnakutaka msimu
yaliyopita si ndwele tugange ajayo, wana Simba tuna focus mwaka huu.
Tunachukua msimu huu.
Hatufikirii kwa nini tulikosa. Tunafikiria kwa namna vipi tutachukuaje ubingwa mwaka huu.
Sawa.
Tunaamini vita sio ndogo, vita kubwa.
Nzito.
Vita iliyokwenda kupiganwa, vita maskini na tajiri. Kuna watu wanapambania ubingwa kwa pesa zao na kuna watu wanapambania ubingwa kwa jasho na damu.
Lao.
Sisi tunaamini tunapambania ubingwa kwenye jasho na damu.
Na damu.
Wana Simba tunaisupport timu yetu na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua ubingwa wa ligi NBC.
naenda kwenye mashindano ya kimataifa sasa. Mikoi Kisugu dhidi ya Gaborone United, mchezo wa marudiano kabisa.
Huko ndio nyumbani tena.
Huko ndio nyumbani kama ndugu yangu alivyosema. Mimi naamini taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan anaamini na anajua watu ambao wenye zamana kwenye football kuitetea taifa hili ni Simba Sports.
Asante. Bas.
Nendeni mkamwambie Mheshimiwa Rais, mumkumbushe timu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika iko ndani ya nchi yake na jina lake linaitwa Simba Sports.
Sports Club.
Sports Club.
Singano toa hofu, Singano toa mashaka. Gaborone ya Botswana
Mikoi
wamekuja katika kipindi kigumu.
wanashinda lakini bado wanamlalamikia kocha kwamba mpira wanaocheza sio wao ambao wanaujua.
Mitano tena.
Ya Ngoswe mwache Ngoswe. Entertainment football tumeiona, wana Simba wamefurahi. Ya Ngoswe mwache.
Umemwona eh? Ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana hii leo. Ukiwasha taa katikati ya interview, hao wenzako tayari wanakuwasha set light. Kwa hiyo unanibabua. Kwa hiyo Morris Abraham dakika ambazo amezipata hii leo ameonyesha utofauti mkubwa sana. Ameonyesha uwezo wa kiwango cha hali ya juu. Namna ambavyo anapokea mali, anaondoka na namna ambavyo anafika kwenye final third ya mpinzani kwa haraka sana. Angalia rebound karibia mbili. Rebound ya Soa wa kwanza kwenda kucheza alikuwa ni Morris Abraham. Rebound ya Neo Maema wa kwanza kwenda kucheza alikuwa ni Morris Abraham. Maana yake ni kwamba ana sprint kwa haraka sana, yaani yuko mbele ya wakati, mbele mbele yao Morris Abraham. Na akiendelea kuaminiwa na kupewa nafasi ya kucheza atakuja kuwa mchezaji tishio sana. Mimi niseme tu namuona Morris Abraham for Ballon d'Or.
Morris Abraham
Ballon d'Or.
kwa mashindano yajayo ama tuzo zijazo, bila shaka. Kwa tuzo zijazo.
Msimu unaokuja, msimu huu tunaoanza huu, namuona kabisa anakwenda kunyang'anyana na Ousmane Dembele.
Kwa pira biriani lilopigwa leo, tutarajie kuona wazawa sasa wakiachua timu moja kwa moja, ama kuna kocha mwingine wa kigeni kutoka nje?
Tupo kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya na tupo ukingoni kabisa. Very soon, baada ya mechi yetu ya Jumapili dhidi ya Gaborone United, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema mwelekeo wetu ni upi kwenye bench la ufundi. Na kwenye kutafuta kocha tunakotafuta hatuangalii kabila la mtu. Kama wewe ni kocha mzuri mwenye viwango vinavyotakiwa na Simba, tuna imani na wewe na ubora wako, Simba tutakuajiri, haijalishi umetokea wapi. Kwa wewe kama una kocha, mwambie alete maombi yake, tuje tuyapitie, tukiridhika naye tunampa kazi Simba Sports Club. Tunachokiangalia ni ubora wa mtu, kwa sababu Simba yetu inahitaji mafanikio makubwa, hivyo lazima tupate kocha mkubwa.
Na miongoni mwa makocha hawa Gamondi pia ni miongoni mwa majina ambayo yapo pale Simba.
Gamondi ni mwajiriwa wa Singida Black Stars, nisingependa kumzungumzia mwajiriwa wa timu nyingine, lakini nachoweza kusema ni kwamba tupo kwenye huo mchakato wa kutafuta kocha bora. Kwa hiyo akiwa bora yoyote yule, Simba tutafanya mazungumzo naye ili aje kuinoa klabu yetu.